Mtazamaji wangu, siku zote tunasema kwa wageni ambao wanajiunga na NTV Mashinani, mmechelewa lakini karibuni. Tusonge mbele na zaidi ya watu 3,000 katika wadi ya Katilu wameachwa bila makao ni kufuatia mvua hii na upepo mkali uliong'oa paa za nyumba zaidi ya 300 yakiwemo majengo ya biashara. Vilevile shule ziliathirika pakubwa, haswa ile ya bweni ya Korinyang ambapo madarasa na mabweni na store ya vyakula ziliweza kubomolewa. Tupate Warutumo na taarifa hiyo kamili.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika kijiji cha Katilu, Turkana ya Kusini. Ukiangalia upande huu, hiki imekuwa chumba cha biashara ambacho kilibebwa na upepo mkali ambao ulikuja na mvua. Sehemu hii imeathirika zaidi, mashule yameathirika, boma nyingi zimeathirika, watu wanalala nje. Na ukiangalia sasa sehemu nilipo hapa, hizi zimekuwa ni miti ambazo zimetumika katika kujenga chumba hiki na zote ziko chini. Wakazi wenyewe wenye chumba hiki tayari wametoweka na kutafuta mahali wanaweza kuishi, kwa maana biashara zao zimeharibika, mahali pa kulala hawana. Wanaiomba serikali ya kaunti na serikali kuu kuingilia haraka sana, na mashirika kama Red Cross na mashirika mengine yote hawana vyakula, hawana maji, waweze kufika sehemu hii kwa haraka sana ili kuokoa maisha ya wananchi.
Hii mvua ilianzia hapo saa 10 na vile iliingia saa 10 ilikuja na upepo ile ya umeme, hata hatukujua ya kwamba kama itakuwa hivyo, lakini tulionanga tu mabati imerushwa, manyumba imeenda juu, tumewachwa hapa hadharani, tumebaki hapo kwa matope. Na alikuwa saa ile mvua ilikuja na nguvu, na sisi tuko kwa manyumba.
Inabeba hii nyumba kutoka hapa mpaka kwa ile miti, na inabeba karibu nyumba ya wandugu ama ya wamama na wadada, imebeba mpaka watu wamelala nje, pamoja na hata nyumba ukiweka sola juu inabeba hiyo sola, na hata imebeba manini masofa zingine.
Nimetembelea shule ya Korinyang iliyo Turkana Kusini, na hii ndio iliyo taswira kamili. Ukiangalia paa hili limetoka katika chumba kile karibu mita 150, na upande wangu wa kushoto upande huu utaangalia pia hii ni paa ambaye iling'oka tena pia kutoka katika chumba kilicho mita zaidi ya 10 na kutupwa hapa. Kama wizara ya elimu haitachukua hatua za haraka, wanafunzi hawataweza kurejea shuleni kwa ajili madarasa yao yamebomolewa paa na kuta nyingi ziko zinaonekana kwamba ni kama zimekatika na zinaweza kuporomoka wakati wowote.
Nitawakilisha hoja ya kushurutisha department ya disaster ili ihakikishe kuwa watu hao wameshughulikiwa. Kwa mfano, nyumba zao zimeshughulikiwa, wameletewa vile vifaa wanavyofaa kupata kulingana na fedha zinazopatikana.
Na kama mlivyosikia kutoka kwa wanenaji wetu, ni zaidi ya watu 3,000 walioathirika na mvua kali na upepo mkali. Nikiripotia runinga ya NTV nikiwa wodi ya Katilu, Turkana Kusini, mimi ni Peter Warutumo.